اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalaluhu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma na isi mwingine ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ikhwani wa akhwati fillahi, wapenzi watukufu, tupo katika mada yetu ya ndoa. Tuliishia je kwa bi mkubwa kwa upande wa wanawake, bi mkubwa anakuwa na mashaka ya mambo sita, mambo matano au sita. Tukasema hofu yake, anasema bi mkubwa, je, anayekuja si mwanga, anayekuja si fedhuli, si mpenda mali? Je, haji kuwa juu kuliko mimi? Je, ana dini au ni mtu tu kamuokota? Naam. Sasa haya ni masuala ambayo anajiuliza bi mkubwa. Sasa na kwa upande wa bi mkubwa huyo huyo, mambo ambayo yatakayokuwa yanayosababisha vurugu katika ndoa upande wake, naye bi mkubwa ukikuta mambo hataki mwenzie mdogo aje katika ndoa, yeye anakuwepo na kitu katika moyo wake, ni kitu roho mbaya au hasadi. Tulishia hivyo. Hii nilikuwa nakumbushia. Ikhwani fillahi, wapenzi watukufu, wapenzi wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, kwamba sasa solution yake tufanyeje, iweje? Wapenzi watukufu, kwanza mtu anatakiwa huyu muoaji mwenyewe anayetaka kuoa mke wa pili awe na uhakika mkewe aliyemuoa ni mke mwenye dini, huyu wa mwanzo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia katika yote chagua, lakini kima chonde chonde tafuta mwenye dini. Ukiacha mwenye dini utaangukia mikono yako. Utaangukia mikono yako, ina maana utakula hasara. Hata baadaye utakapotaka kuongeza huyu mke wa pili hatojali dini tena, Mungu anasemaje, Mtume anasemaje, masahaba walifuata mwenendo vipi, masahaba wanasemaje, maulama wanasemaje, hatojali tena kwenye dini. Yeye anakopo yuko kiuadui zaidi, hatimaye siku anaenda kuzunguka kwa waganga kuku, mwisho wa siku yanapatikana madhara katika ndoa. Ndugu yangu mtazamaji, na wewe unayetaka kuoa mke wa pili, tafuta mwenye dini. Solution yake ndiyo hii. Jambo la kwanza, tutafute mwenye dini. Ukipata mwanamke ambaye mwenye dini, utakayemuoa mwanamke ambaye yuko vizuri katika dini yake, basi anapokuja kwa ukiwenza hafikirii kwamba mimi nikienda pale kwa sababu ya zile mali, niende pale kwa sababu ya lile gari, la lile gorofa, kwa lile kadha. Afikirii hicho. Atakachofikiria ile stara yake na heshima yake ndio itakayokuwa ni namba moja. Muoaji wewe mwanamume, unapotaka kutafuta kuoa, basi hakikisha unayemuoa kama ni mke wa pili awe mwanamke mwenye dini. Na jambo la kwanza ni hilo. Jambo la pili, unatakikana huyu mwanamke unayekwenda kumuoa basi umfahamishe uhalisia wa familia yako, usimfiche. Asilimia kubwa sisi wanamume tunaficha ficha majambo. Tulisema jambo la kwanza, unatakiwa umfahamishe kwa utafute aliyokuwa na dini. Jambo la pili, unatakiwa umfahamishe huyu mwanamke uhalisia wewe wa maisha yako, kwamba una watoto wangapi, mkeo ana umri gani, mshanifahamu. Mweke wazi kila kitu. Lakini sisi tuna mtindo wa kuficha, hatimaye tunawatengenezea mazingira magumu. Je, mkeo si mtu mzima sana, mimi nikaenda akanifanyia uadui, akanifanyia hasadi, nikatwalingana. Mwambie bana, malingana tunawe, yeye ana miaka kadha, wewe utakuwa na miaka kadha. Mfahamishe, mimi na watoto watatu na watoto wanne na watoto watano. Mfahamishe, wala usimfiche. Naam.
Na pili, mfahamishe mazingira ambayo wewe unayoyahitaji ni mazingira ya sampuli gani, ni mazingira ya mtu mwenye heshima na dini yake. Usije ukapenda tu kwa sababu ana rangi nzuri, ana nywele nzuri, anavutia ukimwangalia katika macho, hatima ya siku utakuja kupata hasara wewe mwenyewe. Hili ni jambo la pili unatakiwa uwe nalo makini, ndugu yangu mtazamaji. Tunakuja katika jambo la tatu katika kupata solution ya ndoa yetu. Kwa upande huku akina mama tulizungumzia kusema, je, huyu bi mkubwa anafikiria bi mdogo haji kuwa mwanga? Na wewe unayeolewa, acha kufanya uchawi ili upate kuwa juu. Hichi kitu kwanza ni haramu. Pili, elewa uchawi una mambo mawili. Uchawi una mambo mawili. Unaweza ukamroga mtu akarogeka, na unaweza ukamroga mtu akadhurika. Yaani unaweza ukamroga akawa kama vile unavyotaka wewe, lakini unaweza ukamroga pia asiwe kama vile unavyotaka wewe, ukamletea madhara. Kuna watu walitaka kuwaweka waume zao kwenye kiganja. Yaani mwanamke anapozungumza jambo, basi yeye awe akimwambia jambo, mfano mwanamke aseme jambo kwa mwanaume, aseme labda nataka kwenda sehemu fulani, basi mwanaume asiwe mwenye kuuliza unaenda kufanya nini, kwa sababu gani? Awe tu yeye ni bwana samina wa atana, awe samina wa atana, ni kwamba ndio nenda tu bwana, nataka niende kule kisimani, nenda tu bwana, kuna shughuli pale, nenda tu bwana, kule kuna shughuli, bila kuiangalia ile shughuli ni shughuli ya sampuli gani na ni shughuli ya aina gani na ni shughuli ipi, na je kwenye shughuli hiyo anakwenda kudhukuriwa Allah, anakwenda kusaliwa Mtume sallama? Je, wanaenda kukumbushwa watu kunako dini yao au kunaenda vipi? Yeye anakuwa ni bwana ndio tu, nenda tu. Sasa wako baadhi ya wanawake wanawafanyia sihiri wanaume zao ili wasiwe ni wenye kuzungumza kauli yoyote kwao.
Ndugu mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, changia sasa upatikanaji wa vifaa mbalimbali.
Sasa ndo nakufahamisha
Tuna uhaba wa vifaa kama vile laptop, kamera. Changia sasa ili iwe sadaka tunjalia yako kupitia namba 0755782478. Jicho lako fahari yetu. Allah awalipe kila la kheri.
sihiri na mambo mawili, waweza ukamfanyia ukafanikiwa, unaweza ukamfanyia likawa janaume kama zezeta. Kama alikuwa ni mtu mtanashati, anajali kwenda kazini, anakwenda mapema, anajihimu, anafuatilia mali zake, mathalan kuangalia kimepungua nini, kimezidi nini, hasara iko wapi, faida. Anakuwa tu mtu yupo, imepatikana hasara sawa, imepatikana faida sawa, ameenda kazini sawa, hakuenda sawa. Ni wewe ambaye umemfanyia madhara, umemroga, lengo umweke kwenye kiganja, hatima ya siku umemtia madhara mazito. Hatima ya siku inafikia hatua kwa marogo uliomfanyia inafikia hatua we mke unakuwa una thamani zaidi kuliko mamake mzazi. Subhanallah. Yani mama mzazi anakuwa hana thamani tena, wewe ndio ukisema jambo unakuwa unasikika zaidi kuliko mama mzazi, kuliko baba mzazi, kuliko ndugu zake wa damu. Na kuna wanawake wako hivyo, yani akiingia kwenye familia, jambo la kwanza analokwenda kudili nalo kuhakikisha mwanamume amemshika kisawasawa. Mama yuaumwa mpaka sikie mama bana anataka kukata roho, ndio yeye ananyanyua mguu tena kipole, wala hashtuki. Kisa nini? Amemfanyia sihiri. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, muoaji unatakiwa kuwa makini. Sasa haya ndio mambo bi mkubwa anayafikiria, isije ikawa ikiingia kwenye familia mtu wa sampuli kama hii. Ndio maana unakuta bi mkubwa kuletewa mke mdogo anakuwa hakubali. Na mara nyingine pia bi mkubwa naye anakuwa ni hivyo hivyo. Mara nyingine akishaona kaletewa, basi bi mkubwa anakuwa naye mshirikina, anazunguka kwa waganga. Lengo na makusudio, huyu anayekuja asipendwe, huyu anayekuja asijaliwe, huyu anayekuja akija aishilie kuumwa tu. Inafikia hatua bi mdogo anakuja anaingia kwenye siku zake mwezi mzima, ukipinduka mwezi mwingine mpaka inafikia hatua mume ile ladha ya mke inatoweka katika moyo wake. Unaonaje mwanamke akiwa anaingia siku zake mfululizo miezi miwili mitatu, ladha ya mume ya mke ipo hapo? Mara nyingine bi mkubwa anayafanya haya kwa makusudi tu kuua ile ndoa, yule aondoke. Na mara nyingine husema, sisi tunawasomea watu wenye mashakili ya kishetani, tukishawasomea wale watu, mara nyingine husema, anasema huyu bwana kavamia mji wa watu bwana. Huyu amevamia mji wa watu. Sasa in short na kiufupi, ndugu yangu mtazamaji, haya majambo tuwe nayo makini sana, itakuwa ni sababu ya sisi muoaji, angalia mtu mwenye dini. Mke wa kwanza unapomuoa, tafuta mwenye dini.
Wa pili unapomuoa, tafuta mwenye dini zaidi kupita yule wa mwanzo, kwa sababu huyu anayekuja akiwa na dini zaidi kumpita huyu wa mwanzo, hatokuja na vibweka vya sampuli yoyote. Atamheshimu kama dada yake, atamheshimu kama ni ndugu yake katika imani, atamheshimu kama mtu aliyemkuta wewe na wewe kwa muda mrefu, atakuwa na adabu na heshima na hatofanya mambo ya ajabu. Ndugu yangu mtazamaji, haya ni masala ya ndoa na masala ambayo tunayazungumzia kwa marefu na mapana. Huku ndo kunako dini yetu. Leo inafikia hatua mtu hasomi Qur'ani kutwa mzima, ana stress tu, ukimuuliza mke. Kuna watu wanaishiria kwenye vijiwe vya kahawa, shekhe, akienda kwa mke huyu kwa moto, akienda kwa mke huyu kwa moto, anakaa kwenye kijiwe cha kahawa mpaka saa 6 usiku na anarudi nyumbani. Hii ni hatari. Ndio maana tunazungumzia haya masala, wapenzi watukufu, wanawake wa Kiislamu, tunawaombeni kwa ajili ya Allah, kisikilizeni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kifateni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kukifata kitabu cha Mwenyezi Mungu ndiko kufanikiwa kwenu, na kukiwacha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiko kuhasirika kwenu, kwa sababu mtakwenda kwa kufata matamanio, hamtakwenda kwa kufata amri za Allah na za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wanawake wa Kiislamu, shikamaneni na kitabu cha Mwenyezi Mungu, mliolewa mwanzo, mliokuwa ndani ya ndoa na nyie mliokuwa nje ya ndoa, mjaingia katika ndoa, kuweni na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huku akipatikana mwanamke mcha Mungu na huku akipatikana mwanamke mcha Mungu, wakikutana wacha Mungu watupu, basi kitakachozalikana hapa ni neema fauka neema, yani itakuwa ni neema juu ya neema. Lakini ikipatikana mmoja fedhuli, mmoja mcha Mungu mwenye hofu ya Allah, kitakachokuja kuzalikana hapo, huyu anamhofu Allah, huyu fikira yake ni kwenda kwa waganga. Kwa ajili hiyo tuyachukue haya machache, ni madogo lakini ni makubwa, iwapo tutayafanyia kazi tutapita salama. Na waombeni kwa ajili ya Allah, tuache roho mbaya, tuache uhasidi, tuache uhasama na tusiwe na wivu wa kupitiliza. Na ule si wivu, ukita wivu unakwenda kupitiliza, unakuwa sio wivu, inakuwa ni roho mbaya, kwa sababu wivu unakwenda ukikumbuka amri ya Allah, wivu unakuwa hauna thamani tena mbele ya amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, nilikopo nakuletea hizi habari zetu za masala ya nikaha na masala ya matala. Tuyashikamane nayo haya, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuvusha katika gurudumu hili. Una maoni, una fikra, basi tuwekee katika komenti hapo. Kama una ushauri wowote tuwekee katika komenti hapo, huenda jambo lako tukalichukua tukaja kulisema likawa ni faida pia kwa wengine. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea kituo cha Ummu Shifa. Hatuna la ziada, twasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.